Wapenzi zangu katika imani, wapo mabinti wengi sana, wengi sana wanafanya uhuni ambao unatia kinyaa. Anaweza kupendana na mvulana, wamegombana na yule mvulana, anahamisha ugomvi wa huko shuleni baina yake yeye na hawara, baina yake yeye na huyu mtu ambaye anampeleka katika njia ya shetani, anayehamishia nyumbani. Utakuta kabinti kanakuja nyumbani kanaanza kununa, hakataki kumwamkia baba, hataki kumwamkia mama, akiitwa kupika sitaki, nimeumwa, akiambiwa nenda kalete maji sitaki, nimeumwa. Una muasi baba yako na mama yako kwa sababu ya kavulana tu kamekuletea maudhi. Muokope Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe binti wa Kiislamu, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuletea karaha katika ule uhusiano. Elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amekuletea madhila katika ule uhusiano. Allah anakupenda, anakwambia acha, acha, huko mbele utakutana na jambo jema. Umetoka shuleni unanuna kwa sababu ya mwanamume kukuandikia sikutaki, yule ni hawara, kila dakika unaandika madhambi. Pale utakapoamua kuacha, ikumbuke kauli ya Mwenyezi Mungu, wa asa an takrahu shay'an, unaweza ukachukizwa na jambo, wa huwa khairu lakum, nayo ni kheri iliyokuwa kubwa. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, na munaweza mukapenda kitu, unaking'ang'ania kitu, tena unaking'ang'ania hasa kwa magegu yako yote, lakini kile kitu unachoking'ang'ania kina shari kubwa sana kwako. Kitu hicho unachokipenda kina shari kubwa sana kwako. Wapenzi zangu, naomba tena mniazime masikio na mioyo yenu, nikupeni kisa ambacho tunamalizia maudhui yetu hii ya leo. Ni kisa cha kijana mmoja alimpenda binti waliyekuwa wanasoma naye chuo kikuu. Alimpenda mapenzi makubwa, hubban jamaa, yale mapenzi ya kung'ang'ania kabisa. Allah akamfuata yule binti akamwambia, ninaomba nikuoe, mimi ni mcha Mungu, sasa nimejitanguliza kwako ewe dada yangu, unikubalie nilete washenga nyumbani kwenu. Yule binti alikataa katakata. Huyu kaka akaona ni muda muwafaka akawaone wazazi moja kwa moja wazungumze na binti yao. Alikwenda kuwaona wazazi, na alipozungumza nao walimkubalia kumshawishi binti yao, kwa sababu walimjua mtaani kwamba ni kijana mwema. Lakini wazazi walimshawishi binti, binti hakukubali. Kijana hajachoka. Mapenzi ni mapenzi tu. Mwanadamu anapopenda huwa macho yake hayaoni mbali. Mwanadamu akipenda moyo wake unakuwa umesimama, haufanyi kazi. Mwanadamu akipenda mishipa ya fahamu inasinyaa, haiwezi kumwelewesha kipi bora na kipi kibaya. Mwanadamu akipenda anapenda. Mapenzi ni mazito sana, waja wa Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu pale anapokataliwa, pale anapopenda, huwa anahangaika sana, anahangaika sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na pengine mkang'ang'ania kitu mkakipenda kwa nguvu zote, kwa magegu yenu yote, lakini kitu hicho kikawa huko mbele kina shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua, ndiye mjuzi wa kila kitu kiliomo ndani ya dunia hii anayoitawala yeye, lakini nyie binadamu hamjui kitu. Wapenzi zangu, endeleeni kuniazima masikio yenu, na mimi nikitangaza mbele ya Allah ya kwamba ninakupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana mmoja alimaliza chuo kikuu, na pale chuoni alimpenda binti mapenzi yaliyokuwa makubwa sana. Akamwona yule binti akamwambia, niruhusu nilete posa nyumbani kwenu. Yule binti akakataa. Yule kijana hakukata tamaa, aliendelea kuwatafuta wazazi wa yule binti na kuzungumza nao, na aliwaona na alizungumza nao, naye alijivunia kwamba anayo dini, anayo elimu, anao uwezo. Wale wazazi jitihada zao za kwenda kumshawishi binti yao ziligonga mwamba. Yule binti bado alikataa na kusema kwamba hana mapenzi kwa yule kijana. Anayo haki, wapenzi zangu katika imani. Yule kijana aliona kwamba ni lazima awatumie shangazi zake na dada zake, kwa sababu dawa ya mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Alimwona shangazi yake akamwambia, shangazi, ninaomba mwende mkamkinaishe yule binti ninayempenda akubali kuolewa na mimi. Waja wa Mwenyezi Mungu, kulikuwa na baridi kali katika mji wa Makka zama hizo. Baridi ilikuwa kali sana, wakati ulikuwa ni wa baridi kali sana. Yule kijana alikuwa na nyumba yake ina ghorofa moja, alikuwa anaishi maisha mazuri sana. Alimtuma shangazi. Shangazi pale alipokwenda akifuatana na dada yake huyu kijana kwenda kumkinaisha yule binti, kijana huyu aliuacha mlango wazi, akasema kwamba anaweza akapata maudhi tu pale, kina shangazi watangoja kugonga na kuingia, bora auache wazi waingie tu, halafu awaulize kulikoni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi wapenzi zangu katika iman, binti anapokukataa amekukataa tu, wala usimuulizi sababu. Akiamua ameamua. Ni musiba uliokuwa mkubwa kwa mabinti zetu kuwakataa Waislamu waliokuwa wema na vijana wacha Mungu. Shangazi alikwenda, kijana alibaki kwenye shida, kwenye madhila, kwenye baridi, jasho inamtoka. Kila panya akigusa mlango anapiga kelele, wii karibu, wii entre, ingieni. Kijana anatetemeka, kumbe ni panya. Upepo ukitikisa majani kule nje anatoka haraka, labda ni kina shangazi wamekuja getini, wameshindwa kufungua. Allah, Allah, alipata mateso. Hata pale kina shangazi walipokuja, kijana alikuwa ni mwenye kutetemeka, anamwambia niambieni shangazi, nimekubaliwa, ni kesho mahari. Shangazi yake na dada yake wakamwambia hapana, binti amekukataa, tunakuomba uvumilie na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameziwia wewe kumuoa huyu binti anajua kile alichokupangia wewe kijana wetu. Tunakuomba uvumilie na uvute subira, kwa sababu mwanadamu anapokuwa ni mwingi wa subira, Allah ndipo anapomzidishia thawabu zilizokuwa nyingi. Madhila kwa yule kijana alianza, kijana akakondeana, kijana akaharibika ngozi, hajipaki tena hata mafuta, losheni hapaki. Kijana anakuwa anashinda haswaki, kijana haendi tena kazini. Kijana ni mtu wa kukaa analia mpaka machozi yakakauka, hata kama mtu wa machozi haukauki. Wapenzi zangu katika imani, ilikuwa ni dhiki kubwa sana kwa huyu kijana. Siku moja huyu kijana amekaa nyumbani kwake, akapigiwa simu na rafiki yake. Rafiki yake akamwambia kuna gari zinapita hapo sasa hivi, yule uliyetaka kumwoa tayari ameolewa na mwanamume mwingine, yule tulisoma naye anaitwa fulani. Allahu akbar! Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yule kijana alitetemeka kwa shida, pumzi zinatoka kwa tabu sana. Anaona gari zinapita, zinapiga honi, pwi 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 pwi. Allah, Allah! Kijana yule akadondoka chini. Kijana anapoteza fahamu kwa sababu ya mapenzi, l'amour, love, urukundo. Allahu akbar, subhanal malik al-quddus. Yule binti tayari ameolewa na mwanamume mwingine, ameolewa tayari. Yule mwanamume anapata raha ya ndoa, waja wa Mwenyezi Mungu mwezi mmoja. Yule binti siku moja akapata moto wa homa. Mume anatoka kazini, anamshika mke wake mwilini, mke amefoka moto, akamwambia haraka, twende hospitali mke wangu. Ananyanyua mzega mzega, anampeleka mke wake hospitali. Kufika hospitali, wakachukua vipimo vya damu vyote. Madaktari wakamwita yule kijana, wakamwambia mke wako ana kansa ya ziwa, ana kansa ya titi, ni lazima tukate titi la mkono wa kushoto haraka sana. Wakamkata lile titi. Mke amekaa hospitali wiki kadhaa, sasa ametoka hospitali, mume anafurahi, anasema masha Allah fi ayi surati masha rakabaka, haya ni matakwa yake Mwenyezi Mungu. Anawatengeneza viumbe vyake atakavyo, na usijisifu wewe kwa Allah amekuumba ukiwa mzima ukawadharau wale ambao ni walemavu wa viungo. Hapana, Allah anaweza akachukua na kiungo chako wakati wote au takao yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amerudi nyumbani yule mama Maumivu mume wangu, mgongo wa uma, kichwa cha uma mume wangu, mume hali hakuna wa kupika nyumbani, wakinunua maziwa wanakunywa tu, mume anakunywa, akimpa mke anayatapika yale maziwa. Ah, nimrudishe mke wangu hospitali. Kumrudisha hospitali, madaktari wakamwambia matibabu ya huyo mke wako ni mpaka Marekani. Tiketi ikakatwa, nyumba akaweka poni, pesa zote alizopewa baada ya kuweka nyumba yake poni, sasa anakwenda nazo Marekani, huko Houston, Texas, kwenye hospitali kubwa kubwa za kutibu magonjwa ya kansa. Amemfikisha mke wake pale. Siku ya kwanza tu madaktari wanagundua kwamba kansa imehamia upande wa ziwa la mkono wa kuume, wakalikata. Akasema basi hapa patakuwa na unafuu. Hapakuwepo na unafuu. Mke alizidi kukondeana, anatapika kila wakati, haja kubwa hapo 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 hapo. Yule kijana akaona bora aagize nyumbani kwao pale Maka wauze nyumba yake, wachukue pesa yao wale waliomkopa ile pesa, pesa nyingine wamletee, maana malipo Marekani ni ghali sana ya matibabu. Wakakusanya dola wakamtumia kijana, naye kijana akaenda hospitali akalipa zile dola. Wapenzi zangu katika imani, baada ya yeye kulipa zile dola tu, amekwisha lipa zile dola, anaondoka anakwenda nyumbani. Usiku anapigiwa simu na wale madaktari ya kwamba mkeo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ameiaga dunia. Naam, ameiaga dunia. Naam, ameiaga dunia. Kachukua maiti, kasafirisha kwenye ndege, karudi kwao Maka, kazika. Hana nyumba tena, hana nyumba tena, masha Allah, hana uwezo wowote wa kusema atasimama, ila ni kuanza maisha alif, ni kuanza a. Na yule kijana aliyekataliwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha mponya, amempa mke mwingine, amenawiri, amenenepa. Na munaweza mukapenda kitu, kumbe ndani ya hicho kitu muna shari ndani yake. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna, na Allah ndiye mjuzi, nyie hamjui kitu. Kile ambacho Allah amekikadiria wewe mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata kwa wale wanandoa ambao mara nyingi unakuta wanawachukia wake zao kwa tabia ya kimdomo kirefu, kwa tabia ya mwanamke kuwa mvivu, kwa tabia ya mwanamke kuwa mchafu. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha sema fa in karihtumuhunna, iwapo mtachukia baadhi ya vitabia vyao, mkawachukia kwa sababu ya baadhi ya vitabia vyao, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Suratu Nisa aya ya 19. Na pengine mkachukia kitu ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala akakijalia kheri iliyokuwa kubwa. Waweza ukamchukia kwa sababu ya uchafu wake, lakini akamzaa mtoto akaja kuwa ni mwanazuoni mzuri, akamzaa mtoto akaja kuwa ni kiongozi wa dunia na kiongozi wa akhera yake, akamzaa mtoto lakini akaja kuwa ni mtoto yule ambaye anakuja kusaidia maisha yenu. Wapenzi katika imani, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa akhiri da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ninakupendeni yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.